Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyebadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo. Ikiwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2022, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuvukisha salama. Mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia, ninaamini kwamba sio ujanja mimi ningeweza utumia, na wewe sio ujanja ungeweza utumia, ili tuione siku ya leo au tuweze kuifikia hii tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Kuna wengi tukitafakari kuanzia tarehe 1 mwezi wa 9 hadi tarehe 30, naamini kwamba kuna wengi walitamani kufika siku ya leo, kuna wengi walitamani kuvuka mwezi wa 10, lakini hakuwezekana. Tumejionea sisi wenyewe kwa macho, au tumesikia taarifa, tumepewa taarifa kutoka pande tofauti, tukiambiwa wengine ambao wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao kuitwa marehemu. Mimi na wewe tumetoa nini ili tuweze kufika tarehe hii, ili tuweze kuvuka katika mwezi huu? Ni kwamba tulikuwa bora, ni fedha tungetumia, ni cheo tuko nacho tungeweza kutumia, ila ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu, ni kwa rehema ya Mwenyezi Mungu tu ili tuweze kuiona siku ya leo na kuifikia tarehe hii ambaye tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu, kumwambia asante aliyotembea pamoja nasi katika mwezi wa 9 na kuomba maalumu kibali cha mwezi huu, mwezi wa 10. Basi kabla ya yote, na ukaribisha mtoto wa Mungu, tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante na tuombe kibali maalumu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kulala kuamuka ni kwa rehema yako, ni kwa fadhili zako, ni kwa neema tu. Hatuna ujanja tungetumia. Kuna wengi walitamani kuiona siku ya leo, kuna wengi walitamani kufika tarehe moja, lakini tayari wamebadilisha majina na kuitwa marehemu. Sisi hatukuwa bora zaidi, hatujawazidi, lakini tunaamini ni kwa rehema zako, na ndio maana tumeamuru kurudisha shukurani na kusema asante. Uhimidiwe Baba yetu, uhimidiwe Mungu wetu. Wewe ni Baba yetu, wewe ni Jehova Jire, Adonai Shaddai. Tunalitukuza jina lako siku ya leo, tunakuhimidi, tukubali tuungane na maserafi na makerubi. Mungu kaongezeke nasi tupungue, Mungu kainuliwe nasi tushuke, maana tumeona fadhili zako, tumeona upendo wako, tunakutukuza Bwana. Tembea nasi katika mwezi huu. Na ndio maana kabla Bwana ya kuendelea, tukubalie, tunyenyekee, tuanguke chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo, tukiomba rehema na kuoshwa kwa damu ya thamani. Bwana Yesu, ninaomba na uturehemu, tutakase na utusafishe. Tunakubali kufanya toba na msamaha. Asante Bwana Yesu. Nauleta kwanza moyo wangu binafsi, naomba nipeleleze. Tazama Bwana kuamka kwangu na kulala kwangu. Tazama Bwana kuwajibika kwangu. Tazama mawazo yangu na fikiria zangu, kutazama kwangu. Nipeleleze katika mwezi wa 9 hadi tarehe hii. Angalia Bwana huduma yako, kama nimefanya kama vile ungetaka nifanye. Ukikuta kwamba kuna upungufu, moyo wangu uko wazi, naomba nifue, nioshe, nitakase, ili uweze kuniongoza katika mwezi huyu wa 10. Bwana, moyo wangu uko wazi, nifinyange sifikie hata siafa.
Nitakase kwa damu yako ya thamani. Niko chini ya bomba lako inayotiririka damu yako masaa 24 kwa 24. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana, naitukuza damu yako. Basi nina neno moja nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikae ndani ya moyo wangu. Niongoze ushika sheria yako na kutembea katika njia zako. Asante Bwana Yesu. Nikubalie basi nikuletee msikilizaji wangu wa kiume na kike muda na saa ambaye anaamka kifudifudi akiomba rehema. Anaomba, anajitambua, ameona uovu wake, ameona kilichozuia ili kuweza kuungana na wewe. Na leo amekubali kusogelea kiti cha rehema, amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana Yesu, usinyamanze kimya, maana wewe ndio sadaka iondoayo dhambi, wewe ndio mpatanisho na Baba. Basi kubali kumuosha na kumtakasa mtoto wako, murehemu. Nami ninatubu kwa upande wake, ninakubali Bwana Yesu utubu kwa nafasi yake. Naomba umurehemu, kamuoshe, mutakase, maana uweze kuliondoa jina lake katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha mauti, uweze kuliweka katika kitabu cha uzima, uweze kuliandika katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto wako. Basi naamini, naomba mjaze Roho Mtakatifu, mupe uwezo wa kuweza kutii sheria yako. Asante Bwana Yesu, na ndiyo maana niko mbele zako Bwana muda na saa hii, ili uongezeke nami nipungue, sio kwa ajili ya mazoezi wala sio kwa ajili nionekane, ili Bwana ukainuliwe, wewe ukainuliwe nami nishuke, uongezeke nami nipungue. Na ndio maana ninakusihi, nijaze hekima yako, nijaze maarifa yako. Naomba Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, ninyunyuzie midomo yangu, niongoze kama umekusudia kuniongoza siku ya leo. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Nitumie kama chombo, mimi nikuwe chombo tu, ila wewe ukafanye huduma ndani yangu. Njoo Bwana Yesu, kajifiche ndani yangu, ili ukahudumie mtoto wako wa kiume na kike. Tanda neema juu yangu, angazia mahali hapa, nifunge kwa wingu wako. Fungua basi moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo ukamupe tena ukupenda na kuendelea kushika sheria lako na kupenda kusoma maandiko matakatifu. Asante Bwana Yesu, na kusihi muda na saa hii katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Ibilisi na utawala wake wote, inasema hana nafasi muda na saa hii, hana uwezo wa kuizuru ibada ya maombi wala kuweza kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, maana mbinu zako na mamlaka yako na ujanja wako vimefungwa kuanzia muda na saa yeye kupitia jina linalozidi majina yote, rikasaka rikosaka rikasaka rokosiko robokosika rikasaka, imefungwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Njoo ukaongoza huduma yako. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kama kawaida yangu. Sio kawaida katika siku ya leo ya Jumamosi kuweza kutoa huduma, lakini ni kwa neema, kwa sababu ni tarehe 1 tunapokwenda kumuomba Mungu kibali cha mwezi wa 10 na kumwambia asante, ametembea nasi katika mwezi wa 9, maana tumeyaona mengi zaidi na kila mmoja amejionea. Mahali ulipo umeona kweli wengi wakipoteza maisha. Kuna ambayo inawezekana umewasindikiza hata kuelekea kaburini. Kuna wengi walikuwa wafanyakazi, watumishi wa Mungu, viongozi na wengine ambao tumepewa taarifa kwa njia ya mtandao. Lakini mimi na wewe tumetoa nini?
Na ndio maana tunaenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu akamwambia mtumishi wake Yoshua awe hodari, awe imara na hodari, na akasikilize yale mtumishi wake Mose aliyomwelezea yote, asipungukiwe hata moja. Leo tunapewa ujumbe, tunapewa ushauri, ila tunautekeleza. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Karibuni basi mtoto wa Mungu katika ujumbe wa leo unaotoa katika kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya kwanza, nitasoma mstari wa 5 hadi wa 9. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu atakayeshindana siku, hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Daima nitakuwa nawe wala sitakuacha kamwe. Uwe imara na hodari, kwa kuwa wewe utawaongoza watu hawa kuirithi nchi ambayo niliwaahidi wazee wao kuwa nitawapa. Ila tu uwe imara na hodari, uwe mwangalifu na kuzingatia sheria yote aliyokuamuru mtumishi wangu Mose. Fuata kila sehemu ya sheria hiyo, nawe utafanikiwa popote uendapo. Hakikisha kuwa hautaisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana na usiku, ili upate kutekeleza yote yaliyoandikwa humu, nawe utafanikiwa na kustawi popote uendapo. Kumbuka kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuwa mimi ninakuamuru uwe imara, uwe imara na hodari, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niko pamoja nawe popote uendapo. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kutusaidia tena. Mungu anakuja kutuonya tena na kutuelekeza. Wewe ambao unahitaji kufanikiwa, wewe ambao unahitaji kufanikiwa katika safari yako, katika mahitaji yako, katika unaolifanya, ni lazima tuwe imara na tuwe hodari. Mungu alimwambia Yoshua mtumishi wake, anamwelekeza kwamba ni lazima yatekeleze yale ambaye mtumishi wake Musa au Moses ambaye alimwelezea, alimwambia. Maana Mose alimwambia kwamba yeye Mungu alimwambia hatavuka mto wa Yordani, hatafika mahali pale Kanaani. Maana yake Mungu kama amemteua ili Yoshua awaongoze wana wa Israeli na wafikishe katika nchi Mungu aliyowaahidia. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini anamwelekeza, ila Mungu anarudia kumkumbusha mtumishi wake Yoshua, na ndio maana anamwambia kwamba tekeleza yale yote mtumishi wangu Moses au Musa aliyokuamuru, na usiyasahabu na usiyapunguze. Anamwitia kuwa hodari, kuwa hodari, kuwa imara. Haleluya!
Ila ninafurahi sana napomwambia kwamba hakuna mtu atakaye kushinda siku zote za maisha yako. Hakuna mtu atakapopigana na wewe ili aweze kukushinda. Na ndio maana na wewe ambaye ni mcha Mungu, wewe ambaye umeweka matumaini mbele za Mwenyezi Mungu, wewe ambaye Mungu ndiyo kinga lako, ndiyo msaada wako, hakika ni kweli maadui ataibuka. Haleluya! Ninarudia tena, maadui ataibuka na vikao itafanyika ufichoni, wewe bila kujua, bila kutambua, mipango itapangiwa wewe, lakini hakika hajalisha watapanga, watafanya vikao, kwa kuwa wewe Mungu ndio ngao yako, hawatashindana na wewe, hawatakuweza. Maana Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, maana Mungu wa Israeli anatembea pamoja na wewe, anakulinda usiku na mchana, anakulinda unapotoka, unapoingia, anakulinda, analinda kuta zako, anakulinda. Watapigana na wewe lakini hawatashinda, lakini hawataweza. Anamwambia Mungu mtumishi wake Yoshua, ila amemuomba kitu kimoja, kwa sababu wewe umeteuliwa kuongoza watu wangu, kuwafikisha katika ahadi, katika nchi ya ahadi. Uwe imara na hodari, uwe muangalifu, uwe mkamilifu, uwe mwaminifu. Leo ninaambiwa mimi, unaambiwa wewe ambaye unamcha Mwenyezi Mungu, unaambiwa wewe ambaye umepewa huduma, unaambiwa wewe mtumishi wa Mungu ambaye umepewa huduma ya kuwasaidia watoto wa Mungu ili katika safari ya kuelekea mbinguni uwe imara. Uwe imara na uwe hodari, usichoke, usipungukiwe, maana huduma hiyo ule aliyokukabidhi huduma hiyo hakika hatakuachilia kamwe, ataandamana na wewe siku zote. Inawezekana wewe ni kiongozi, umeajiriwa, umepewa cheo, lakini Mungu anakuambia kwamba usisahau. Mara nyingi tunapopewa tunaagiziwa sheria, lakini baadaye unasema ondoka tu, mimi najua cha muhimu nimefikia kiti hiki, ondoka. Unamwambia mheshimiwa aliyokuweka aliyokuajiri na sehemu hiyo, unamuona kwamba unasema ondoka, ninajua cha kufanya, muhimu tu nimeafika. Unaanza kuharibu mambo, unaharibu na ule aliyekuteula amekuteula akifikiri kwamba akikuamini, akikutumaini utachapa kazi kwa uangalifu, lakini anapotoka tu mambo yanaanza kuharibika, mambo yanaharibika. Ukasahau kwamba kuna siku ambayo imewekwa. Akirudi akikuta mambo ameharibika, hatakuwa mambo mawili. Unaweza kuwepo msamaha ili usikuwepo, ili ukafukuzwa kazini. Haleluya! Wengi wamepata changamoto na shida kwa sababu kutajua au kuacha kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Maana nilisema juzi, tukikuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu kila kitu kitaenda sawa. Na nikasema tena kwa wale ambao hawajasikiza ujumbe, nilisimamia neno la Mungu toka Mithali sura ya 3 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9, ambayo tunasema kwamba mtambue Mwenyezi Mungu kwa kila unaolifanya. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Na ndio maana Mungu anamwambia mtumishi wake ili awe mwangalifu, awe mwangalifu kwa yale anayoyafanya. Na akikuwa mwangalifu, anamwahidia kwamba hakuna atakapomshinda siku zake zote, kwa sababu yeye atakuwa pamoja naye, yeye atampigania. Nasi tunapokuwa waangalifu, nasi tutakapomupa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu katika huduma zetu, katika cheo Mungu alichokupa, hakika Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kila kazi utakayolifanya Utatumia hekima inayotoka mbinguni, sio hekima ya ulimwengu. Mungu atakupigania, na ndio maana nimesema kwamba vikao itafanyika juu yako, wa maadui wataibuka. Ni kweli maadui watakuwepo, lakini mipango yao yote ataigeuza kuwa mema, ataigeuza. Watakuandalia mauti, watakuchimbia kaburi, itawakumba wenyewe, itakutana nao wenyewe. Haleluya! Tumsifu Yesu Kristo. Maana kwa sababu watafikiri kwamba wanapigana na wewe kwa macho, watafikiri kwamba vikao wanaviandaa juu yako, lakini wakasahau kwamba wanaandaa juu ya yule aliyokuteua, yule aliyokuweka, yule aliyokuchagua. Sasa watapigana na Mungu. Nani atapigana na Mungu atashinda? Na ndio maana anamwambia Mungu, Mungu anamwambia mtumishi wake Yoshua, watashindana na wewe lakini hawatakushinda, hawatafaulu, hawatafanikiwa. Mipango yao wanayoipanga, ndoto zao wanazoziwaza juu yako hazitatimilika, zitawapata wenyewe. Haleluya! Leo ni siku ya kuomba kibali, kibali, maana tunaingia katika mwezi huyu wa 10. Tumeanza leo ni tarehe 1. Huku namwambiaje Mwenyezi Mungu? Umekuwa imara. Bora ukaangalia ukakubali ufanya toba na msamaha. Ukiona kwamba hakuweza kuwa mkamilifu, hakuweza kuwa mwaminifu, maana ambapo umewekwa, cheo ambacho umepewa, haujakuwa mwaminifu, au umeleta majivuno, umewadharau wengine, uliona wale hawafai, umewadharau wanyonge, hao wadogo wadogo, umewadharau wayatima, na umemdharau na yule aliyokuajiri. Umefika wakati unamdharau. Leo ukubali kumwambia Mungu, naomba msamaha. Ukubali kumwambia nioshe, nimekubali kubadilika. Na ndio maana Mungu anamwambia mtumishi wake Yoshua, narudia kumwambia mara ya pili tena, ukuwe hodari, ukuwe imara na hodari, na hakikisha kwamba usisahau sheria ile ambaye mtumishi wangu Musa alikuamuru, ukajifunze kila mara. Na namwambia ujifunze katika kitabu cha sheria usiku na mchana, uhakikishe kama umejifunza. Kumbuka kuwa mimi ni Mwenyezi Mungu, nami sitakuacha kamwe. Lakini jifunze. Nasi tunajifunza namna gani? Tunatafakari maandiko matakatifu, tunatenga muda wa kusoma neno mtakatifu, au tunaona kwamba katika kazi yetu, katika huduma zetu, katika cheo tulichopewa, inawezekana we ni rais, inawezekana we ni mbunge, inawezekana we ni daktari, inawezekana wewe ni mheshimiwa mkurugenzi mkuu kutoka mataifa tofauti kulingana na cheo umepewa. Inawezekana we ni komando, wewe ndio unaongoza majeshi maelfu na maelfu, lakini unasimamaje mbele za Mwenyezi Mungu? Unamtanguliza Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, au unatumia elimu yako, unatumia hekima ya kidunia? Leo nakuamuru ubadilike na ukubali kumpa nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Kila mara ninasema, maana kufika leo ni kwa neema tu. Kumbuka kuna wengi leo wameitwa marehemu, kuna waheshimiwa, inawezekana kuna ambao wafahamu, wengi walikuwa waheshimiwa, wengi walikuwa viongozi, wengi walikuwa wanaheshimika, lakini leo hawapo tena. Mahali nilipo halikuwepo wengine. Sisi, mimi na wewe ni wasafiri, na ndio maana mtoto wa Mungu, ingekuwa heri tukatenda mema, ingekuwa heri tukuwa wanyenyekevu, ingekuwa heri tukawahudumia wale ambao wanahitaji kuhudumiwa, wanahitaji msaada kwetu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa, na tusisahau kusoma maandiko matakatifu. Zaburi ya 119 mstari wa 11 unasema kwamba nimesimamia neno lako nisije nikaukosea. We umesimamia neno gani? Usije ukamkosea Mwenyezi Mungu. Umesimamia neno gani? Maana tunaitiwa kwa uaminifu, tunaitiwa kwa wakamilifu, tunaitiwa kujifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ameteseka, ambaye amejitoa, ambaye amepigiliwa msalabani, ambaye amenyolewa ndevu, ambaye alitemewa mate, ambaye alichukiwa, alitengwa na kila binadamu, lakini kwa ajili anipate mimi, akupate wewe. Alinipenda ningali ninanuka dhambi, ningali mwovu, ningali sistahili mbele zake, lakini akanipenda. Alikupenda ungali ustahili, ungali unanuka dhambi. Kwa nini tusikubali kusikia sheria yake? Tusikubali kujifunza katika maandiko matakatifu. Tusikubali kutenga muda maalumu wa kuzungumza naye. Ni kweli tuko bize, ni kweli uko bize na kazi, ni kweli unaona kwamba, lakini hakikisha kwamba umeweka muda maalumu wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mungu alimwambia Yoshua, hakikisha kwamba hili katika kitabu hicho utajifunza kila siku, utajifunza usiku, utajifunza mchana. Anamwambia. Na ndio maana anasema kwamba kama unahitaji na utafanikiwa popote uendapo, hakikisha kuwa hautakisahau kamwe kitabu hiki cha sheria, bali kila siku utajifunza kitabu hiki mchana usiku, ili upate ukitekeleza yote yaliyoandikwa humu. Tupate utekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu, tupate utafakari Mungu anapenda nini, Mungu anakataa nini. Mungu anakataa uovu, Mungu anakataa dhambi, Mungu apende uovu, Mungu anapenda mwenye dhambi. Kila mara ninasema na leo narudia tena ukwambia mtoto wa Mungu nao nisikiliza, Mungu anapenda mwenye dhambi, lakini Mungu hapende uovu. Mungu apende uovu. Haleluya! Ikiwa Mungu apende uovu, inanipasa uchukia uovu ili niweze kuungana naye. Maana maandiko yanasema kwamba kutenda maovu ni kuwa adui ya Mwenyezi Mungu, kutenda mema ni kuwa rafiki ya Mwenyezi Mungu. Tukitaka kujitenga na Mwenyezi Mungu, tunatenda uovu, tunatenda dhambi. Lakini unahitaji kuungana na Bwana wetu Yesu Kristo, unahitaji kuungana na Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni lazima uchukie dhambi, ni lazima uchukie uovu. Basi haya machache, mtoto wa Mungu akusaidie kutafakari katika mwezi huyu wa 10. Tunahitaji kibali, tunahitaji kuungana na Mwenyezi Mungu. Mungu anamwambia kwamba nami nitakuwa pamoja na wewe, usiogope wala usifadhaike. Leo ananiambia na kuambia, usiogope wala usifadhaike katika tabu, katika changamoto, katika magumu. Mungu ataandamana na wewe, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwa jibu yale ambayo unaona kwamba huyawezi. Ni kweli huyawezi, lakini kuna Mungu. Maandiko yanasema katika Injili takatifu ya Luka sura ya 18 mstari wa 27, lisipowezekana mbele ya binadamu, mbele ya Mwenyezi Mungu inawezekana. Neno hili ukalifunge ndani ya moyo wako. Ni kweli unaona kwamba amani haiwezi kupatikana ndani ya ndoa yako, unaonekana kwamba hauwezi kuolewa. Inawezekana unaona kwamba hauwezi ukazaa, hauwezi ukafua kwa sababu unaitwa tasa, haiwezekani. Unaona huwezi upata cheo, hauwezi ukapata ukafanikiwa ukapata kazi, lakini hayo ni mawazo yako. Nataka nikwambie kwamba Mungu anasema kwamba lisipowezekana mbele ya binadamu, hakika mbele ya Mungu inawezekana. Ukikubali kumtii, ukikubali kuwa imara, ukikubali kuwa hodari, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Amemwambia mtumishi wake usifadhaike. Leo nami ninakwambia kwamba usifadhaike, usiogope, lakini ukuwe imara na hodari. Haleluya. Ninaomba haya akakae ndani ya moyo wako na uende kuyatekeleza, ili Mungu aseme na wewe neno moja tu. Ninajua kwamba kuna ambaye anaenda kusema nao. Ewe Mtakatifu mwaminifu, ninasema asante, ewe mwalimu wa ukweli. Basi endelea kumfundisha msikilizaji wangu aweze kuyatekeleza haya yote ambayo amefundishwa, ili kuweza kupata kibali mahali popote napokwenda, ili aweze kufanikiwa katika mipango yake mema, ili uweze kumpigania na kumulinda anapopita, anapoingia pande zote ine.
Asante Roho Mtakatifu, maana we ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, tunafikia kipengele kingine. Mwambie Mungu, niguse tena, niguse tena. Mwambie Mungu, niguse tena, nitakuwa salama. Mwambie tena, safari yangu nitasafiri na wewe. Katika safari yangu nitasafiri na wewe. Katika safari yangu nitasafiri na wewe. Mwambie, unakubali kumwambia katika mwezi huyu wa 10, maana tunaoanza, weka mkataba na Mwenyezi Mungu. Mwambie, mwelezeye, inua mahitaji yako. Mwambie, au inawezekana mahala ambapo ulikuwa unashindwa, basi utamwambia niguse, nitakuwa salama. Ukamwambie, usijiachilie. Mwambie kama vile mtoto anavyomwambia baba yake. Maana yake Mathayo 7:7, Injili takatifu ya Mathayo 7:7, Mungu anatuamuru tuombe. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mtafunguliwa. Ni nani mzazi ambaye mtoto wake anamuomba samaki lakini akamupa nyoka, anamuomba yai akamupa mawi, akamupa jiwe? Haiwezekani. Kama vile wazazi wanajua mema kwa watoto wake, na Baba wa mbinguni anajua yale tunahitaji, anajua tunahitaji yale tunahitaji, yale tunayomuomba. Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Tukisimama vema, tukikuwa imara, tukikubali kutenga uovu, tukikubali kusikia neno lake na kulifunga ndani ya mioyo yetu, hakika Mungu naye atatuhudumia, atatusaidia. Maana ambapo umeona kwamba iwezekane, maana ambapo umeona itawezekana, hakika itawezekana. Katika mwezi wa 10, katika mwezi huyu Mungu anaitamani kutembea pamoja na wewe. Anakuambia usiogope wala usifadhaike, maana iko pamoja na wewe. Ni nani atakaposhindana na wewe? Hakuna atakapokushinda. Watapigana na wewe, maadui ataibuka, maadui amepanga mipango, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Hakuna atakapokuweza. Mabaya walioandaa juu yako, mabaya walioandaa juu yako, Mungu atabadilisha kuwa baraka. Wataona ukibarikiwa, wataona ukitembea, wataona ukiishi, watapita katika mbinu zote, vikao itatendeka, lakini watakuweza, kwa kuwa Mungu ameahidi mwezi wa 10, huyu mwezi wa 10 atatembea pamoja na wewe, atatembea pamoja na wewe. Kubali kumpa nafasi, kubali kumwambia nitembea pamoja nami, maana bila wewe sitaweza. Tunaenda kuomba, tunaenda kuomba. Mwambie ukinigusa nitakuwa salama. Mwambie. Na leo tunaomba kibali, tunamshukuru na kuomba kibali, na ukamukabidhi kile unachokitaje akutendee mwezi wa 10. Unahitaji ufanyizie nini? Anakuuliza, mwanangu, unahitaji utendee nini? Ni jambo gani unataka nikutendee katika mwezi huyu? Ni jambo gani? Ni wapi? Ni jambo gani Mungu asiyoliweza? Hapa hapo unaona ni magumu, unaomba, unaona ni milima, unaomba, unaona kweli haiwezekane. Mwambie Mwenyezi Mungu. Haleluya. Tunaomba.
Siku ya leo
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti,
nitakuwa maisha yangu kuhusu mwenendo wako,
ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako likuwa wazi katika safari yetu ya mwezi huyu wa 10.
nitakuwa salama.
Maana umetuelekeza tukuwe imara na hodari na tusiogope, utatusaidia kama ulivyomwahidia mtumishi wako Yoshua. Leo unatuahidia mimi, unamwahidia msikilizaji wangu, unamwahidia huyo yote ambaye amekubali usikia sauti yako. Bwana, kama utatembea pamoja nasi, na tuna imani mwezi huyu wa 10 ni mwezi wa ufanikiwa, basi tunasema asante. Asante kwa ajili ya mwezi wa 9. Asante kwa kumetembea pamoja nasi. Asante, tumeona fadhili zako. Maana Ibilisi tunajua tuwazie mema, Yeye anatuwazia mabaya, anatuwazia kushindwa, anatuwazia mauti, lakini Bwana umetulinda na umetuvukisha katika mwezi huyu wa 10. Tunasema asante Baba yetu, asante Jehova Jire. Ninalitukuza jina lako, ninalihimidi jina lako. Tunasema asante Baba, tunaungana kukutukuza, tunaungana na msikilizaji wangu, tunalitukuza jina lako Baba. Wewe ni mtakatifu Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tumeona mkono wako Bwana, umetufikisha salama, tumekuamini na tumeona ukituvukisha. Tumepita katika magumu, tumepita katika magonjwa, hata tuliungua, hata maadui alikuwa ameandaa mabaya, lakini Mungu tumekuona, umeweka mkono juu yetu, umetembea pamoja nasi katika mwezi wa 9. Tunakutukuza Baba, tunakuhimidi. Rabasaka ritanda rabasaka rikorobosaka ritanda rabasaka rikorobosika. Tunasema asante Baba yetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Tunalitukuza jina lako, tunalitukuza jina lako. I worship you my Lord, I worship you my Lord. Ninalitukuza jina lako Jehova. Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Adonai. Umekuwa mwaminifu katika mwezi wa 9. Bwana, tumekuona ukiwafariji watoto wako, ukiwasaidia watoto wako, ukiwafungua kutoka vifungo, ukiwafungua katika vifungo, ukiwavukisha. Tunarabasaka rikorobosaka ritandorobosaka rikorobosaka. Tunasema asante Baba, tunasema asante Jehova, tunakutukuza, tunakuhimidi. Wewe ni Baba yetu, wewe unatulinda Baba. Tuona Baba, kupumua ni kwa neema yako, ni kwa fadhili zako. Hatukuwa bora Bwana, tumewaona wengi kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 30 walipoteza maisha, walipoteza maisha. Hatukuwa bora zaidi ya hao, hatukuwa bora, sio kwamba tulikuwa waaminifu kuwazidi, lakini yote ametenda kwa fadhili zako, maana unatuwazia mema. Kuna ambao unataka tutimize, kuna ambao unataka tukamilishe, wakati tungali tunapumua, wakati tungali hapa duniani, tunalitukuza jina lako Bwana. Asante Jehova Jire, asante Baba yetu, tunakushukuru kwa yale yote ambayo umetuepusha, ajali zilizokuwa zimeandaliwa hata tujui, lakini Mungu ulituepusha, ulitusaidia. Maadui walipoibuka, waliposimama, waliotupangia mabaya, ulitupigania Bwana. Asante kwa yale yote hatuyafahamu, ndio mengi zaidi uliotutendea, uliotufanyizia. Asante Mungu wetu, asante Baba yetu, asante kwa yale ambayo umetendea watoto wako, asante kwa yale umetendea mtoto wako wa kiume na kike. Baba, ninasema asante, asante Jehova kwa ulinzi wako, asante Baba ujifunua, asante Bwana kwa wale waliojifungua mwezi wa 9, waliojifungua salama, wajazito, asante Bwana, na waliokuwa wameambiwa magumu ulionekana Bwana. Asante kwa wale watasa ambao umefungua, asante kwa wale ambao umeponya, asante kwa wale ambao umewapa amani ndani ya ndoa zao, asante kwa wale ambao Bwana uliwasaidia, uliwasaidia kazi, uliwasaidia Jehova Jire. Asante Mungu, wale ambao umewapa amani ndani ya familia, asante Jehova, wale ambao umewapa imani, wale ambao wamekutambua katika mwezi huyu kupitia neno lako, huyu mwezi wa 9 uliopita. Asante Jehova Jire. Na ndio maana muda na saa hii Baba tunakuja mbele zako tukiomba kibali mwezi wa 10. Mtumishi Musa akasema kwamba usipotembea nami sitoke hapa, usipotembea nasi hatutoke hapa, maana mimi ni binadamu, siweze jambo lolote. Jehova Jire, natamani utembee pamoja nami, natamani huyu mwezi wa 10, huyu mwezi wa 10 ukatembee pamoja nami katika huduma, Katika huduma, tembea pamoja na mtoto wako, tembea pamoja na mtoto wako wa kiume na kike anaokuja mbele zako akilia, ambaye amejiweka mbele zako. Bwana, tembea pamoja nasi. Sisi sio kitu, sisi hatufikia hata siafa. Mungu, ukituachilia hatuweze, ukiachilia mkono wako juu yetu hatuweze, tunaangamia. Na ndio maana tunasema tembea pamoja nasi Jehova, tembea pamoja nasi Mungu wetu. Wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai. Tembea pamoja nasi Shalome, tembea pamoja nasi katika mwezi wa 10. Mungu, tunaomba kibali chako katika huduma yako, katika utimiza huduma yako. Endelea kutuwezesha Jehova Jire, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tembea pamoja nasi, tunatamani huduma yako endelee kuongezeka, ili wewe ukaendelee kuinuliwa Bwana, wewe mtakatifu. Na ndio maana tunasema tembea pamoja nasi, endelea kuenda rabatandorobokondorabasikorobokondorobosika rikorobosika rabasakondorobosika ritarobosika. Asante Bwana Yesu, tembea nami katika mwezi huyu, tembea na watumishi wako, tembea na watumishi wako, tembea muda na saa hii Bwana, tembea katika mwezi huyu tunapohitaji uongozo wako, tunahitaji ibari kwako, hatuweze bila wewe. Badilisha ratiba yote tuliyopanga Baba, tunaomba ibadilishe, weka ratiba yako, weka ratiba yako, ratiba ya mwezi wa 10 Baba, badilisha ratiba ambayo nimeipanga mimi, weka ratiba yako Bwana katika huyu mwezi wa 10. Natamani nikuone kiwango kingine, natamani nikuone Bwana, nikuone ndani ya watoto wako, nione mkono wako Jehova. Asante Mtakatifu, tembea pamoja nasi Bwana Yesu, angamiza mipango ya ule mwovu shetani, yale yote aliyoyaandaa Ibilisi tunayavunja na kuyateketeza, tunayaharibu aliyokusudia juu ya watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Ulimwambia mtumishi wako Yoshua, hakuna atakapokushinda, wataposhindana na wewe kata siku zote. Mungu, pigania watoto wako, simamia watoto wako, mipango yote ya Ibilisi, mipango yote shetani ambaye ameandaa juu yetu, aliandaa juu ya mtoto wako wa kiume na kike, juu ya watoto wako, juu ya watumishi wako Bwana, muda na sahihi, naomba badilisha kuwa mema, badilisha kuwa mema. Tunateketeza rikabasaka rikabasaka kotorobosaka rikabasaka, tunavunja na kuharibu, tunaharibu, tunaharibu kupitia jina lako Bwana Yesu, kupitia jina lako Bwana Yesu. Asante Mungu wetu na Baba yetu, maana utakuwa pamoja nasi, utasafiri pamoja nasi katika mwezi wa 10. Tunaweka mihuduma yote Bwana, tunaiweka huduma yako Bwana. Tembea na watumishi wako wataposafiri tangaza habari njema Bwana, walinde, wepusha ajali zote ambazo Ibilisi alikuwa ameandaa mwezi huyu, tunaziondoa. Tunaweka damu yako Bwana Yesu, ninaweka damu yako Bwana Yesu ndani ya watoto wako. Wezeshe wanafunzi walio darasani mwaka huyu Bwana Yesu, wawezeshe katika mwezi huyu, uwe pamoja nao, tembea pamoja nao, mitihani yote watapofanya wawezeshe Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Tawala ambao wanahitaji kujifungua salama katika mwezi wa 10, gusa tumbo lake, rekebisha mtoto wake ambao umeweka ndani ya tumbo lake, gusa tumbo za watoto wako wakike ambao ni muda na saa Bwana, ni wajazito wanaotarajia kujifungua, walioambiwa mabaya, endelea kugusa Bwana Yesu. Natamani nikiona akijifungua salama Bwana Yesu. Tawala Bwana wanaoitwa tasa, wangali bado hawajapata mtoto, wawezeshe ufungua tumbo za watasa, ili Bwana wakutukuze, ili Bwana wakuhimidi. Bwana ama Bwana, gusa walio vipofu, gusa walio viziwi, Yesu wakushuhudie, Bwana wakutukuse, gusa walemavu. Tawala Bwana, naileta mahitaji mbele zako mwezi huyu wa 10. Jehova Jire, natamani nikuone ukiwahudumia watoto wako, ukiwahudumia watoto wako wakiorobosaka rikarabasika rikarabasika ritarabasaka rindorobosika ritandorobosaka ritandorobosaka rikarobosaka risharabasaka. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire, kusana walio Wagonjwa, gusa hudumia, tembea hapo hospitalini, tembea wanapolala wagonjwa, mwongezee damu, anahitaji damu, rekebishwa mama wanaotoka damu. Ninamuweka mama huyu ambao damu inaendelea kutiririka. Yesu rekebesha, Jehova Jire, rekebesha mtakatifu, ifanye kwa kawaida kama wanawake wengine anapoingia katika mwezi Bwana, katika jina lako, katika jina lako Bwana Yesu, rekebesha mama huyo. Nafunga damu hiyo, ninaifunga Bwana Yesu, irekebeshe na katika hali ya kawaida kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi madaktari wameshindwa, Yesu haushindwe, Yesu haushindwe. Naomba mfinyange mama huyo, finyanga yote leo na tatizo hilo, finyanga huyo yote leo na shida ya kutoka damu katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Gusa walio na magonjwa ya ukimwi, gusa walio na magonjwa ya kansa, magonjwa ya ukata tamaa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya mishipa, ya paralizi. Unganisha mama huyo, gusa goti lake, gusa mguu wake, gusa mikono yake, unganisha Bwana Yesu. Huyu mwezi wa 10 natangaza nuru, natangaza nuru Bwana Yesu, katika jina lako Bwana. Wewe ambao ni nuru, haijalishi amelala kitandani muda namna gani, Yesu ni wakati wa kutenda miujiza kwa utukufu wa jina lako Bwana Mungu. Ninakusihi wewe bendereza, wewe Adonai, katika jina la mwanako Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, wezeshe mgonjwa wa kisukari, mgonjwa wa figo, mgonjwa wa paralizi, wagonjwa wa vifafa, Bwana tengeneza. Asante Bwana Yesu, wajalie amani. Tunaita mwezi wa 10 mwezi wa amani, mwezi wa furaha, mwezi wa kujibiwa, mwezi wa nuru. Asante Bwana Yesu, tembea nasi tutakuwa salama, tembea nasi tutakuwa salama, na huduma yake itakuwa salama. Tembea na watumishi wako, tembea na mtumishi wako Jesca Joseph, tembea na Rafaeli, tembea na watumishi wako Bwana, tembea na Papa wetu Franciscosi, tembea Bwana na makardinali, tembea Bwana na wanaotoa ujumbe wote, tembea Bwana na mafada, tembea Bwana na masista, tembea Bwana na watumishi wa Mungu, wende kwa pamoja nao, uwape mafuta mapya, mafuta mabichi, sio ya jana. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ikurudilie, maana wewe ni mtakatifu. Tunaomba Bwana kwa machache na yale ambayo tujayatamka tujayasema, tunajua unatujalia kwa upendo wako, na ndio maana Bwana tunayaomba yote na kuyaamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi nikutakie weekend njema, nikutakie kila heri katika mwezi wa 10. Bwana bariki kazi ya mikono yako, ubarikiwe unapotoka unapoingia, ubarikiwe pande zote nne, ubarikiwe mtoto wa Mungu. Bwana akupe afya, akuinue tena, akufungulie milango ambayo imefungwa, ashughulikie kesi yako huko jeri, akusaidia kufungulie milango, apasue njia hasipokuwa na njia. Ila mimi na wewe twende kushuhudia Yesu wa msalaba. Endelea kumtangaza Yesu wa msalaba bila kuogopa. Tangazia wengine, tuma kwenye njia za Facebook, kwa njia zote unazozitumia, ili watu wasikie ujumbe wasaidie nao. Tusikule sisi peke yetu, lakini tusaidie wengine kwenye WhatsApp na njia zingine za kusambaza ujumbe, kwa sababu Mungu aende kuinuliwa. Na tujue kwamba tusisahau kuombeaniana. Enda kuniombea mtoto wa Mungu, ili Mungu aweze kunitumia, ende kunitumia kama chombo. Asante, ubarikiwe sana. Mimi na wewe tukumbuke kwamba sisi ni wasafiri. Tukumbuka hilo na tukumbuke kama mimi na wewe tutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ubarikiwe sana, uwe na weekend njema. Amina.
Sio wewe.